Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tunaendelea kupiga story na wadau wa soka, tuko kwenye meza ya magazeti hapa Temeke mwisho. Mambo vipi brother?
Fresh fresh bro.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Wewe ni supporter wa timu gani bwana?
Simba Sports.
Ah, Simba Sports Club.
Yeah.
Magazeti leo Juni 14, muonekano huu hapa. Limeandika Simba mpya, goma limewaka, wakubaki wakusepa, wapya ni hawa hapa. Hii ni kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ukianza kusikia tetesi kama hizi, taarifa kama hizi kupitia magazeti ya nyumbani, kitu gani ambacho kina click au unakiwaza kwenye kichwa chako?
Furaha inakuwa kubwa sana kwa mpenzi wa mpira endapo anaposikia maneno mazuri yanakuja kwa chama lake. Lakini siishie hapa, ikawa ni romance tu.
Yes.
Yaani ziende kwa vitendo ambazo ziwe habari sahihi. Yeah.
Na kuna kuaga na stori nyingi sana kwenye dirisha la usajili. Wakati mchezaji anasajiliwa, stori zinakuwa kubwa tofauti na kiwango ambacho anakuja kuonyesha uwanjani. Ungependa kuona uongozi wa klabu yako unafanya nini zaidi ili kuhakikisha wanaleta wachezaji ambao kama wanatajwa wanaimbwa kwenye media, basi quality yao iko vile vile na kitu ambacho kinaongeleka?
Klabu yetu imetuaminisha kwanza. Awali ya yote, kabla tunapoingia kwenye michanganuo ya kusajili wachezaji, wametuletea mtu wa kutafuta vipaji. Kwa hiyo wapo maskauti waliochaguliwa. Yupo na skauti mkuu. Yule skauti mkuu anajua analysis, wanajua, wametuaminisha kwamba anajua kazi. Na si hajawahi kutuangusha viongozi wa Simba kwenye swala hilo.
Sawa sawa.
Sasa nadhani kazi itakuwa nzuri tu kama alivyokuwa anafanya Hans Poppe. Yeah. Mwenyekiti wa wale akamata usajili na sasa hivi wameliona pengo linaonekana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yule alikuwa mtu sahihi, anatuletea watu ambao wanahitajika.
Sawa sawa.
Atuletee watu wazuri kama alotuletea Inonga, atuletee mtu mzuri kama alotuletea Kanuti. Yeah.
Yes.
Kina Mzamiru Yasin wapo vizuri. Nadhani kama mapungufu yameonekana, timu yetu itakuwa bora zaidi.
Sawa sawa.
Yaani itasimamisha nchi.
Sawa. Tetesi zinaangaza sana Simba akitafuta washambuliaji kwa tetesi inavyosemekana, tukiona kwenye vyombo vya habari lakini pia kwenye magazeti. Unadhani udhaifu kwanza uanzie wapi kurekebisha? Safu ipi pale?
Safu sawa, akipatikana msaidizi wa Baleke, msaidizi wa namba 10 yetu, akipatikana namba 10 nyingine tena, sio mbaya.
Sawa sawa.
Tisa tunaye Baleke, tutafutie tisa mwingine wa maana yani. Yaani anatoka mtu anaingia mtu. Ndio kitu ambacho tunachokitaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umefuatilia tuzo ambazo zimetoka juzi pale Tanga?
Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na zile tuzo? Tumeona Saido akiondoka na tuzo tatu, Fisto Kalala Mayele pia akiondoka na tuzo tatu.
Umeona, lakini ile swali lilikuwa tunajiuliza sana. Kiungo bora. Swali kiungo bora. Wewe mwenyewe nikikuuliza swali kama kiungo bora ukigiwa Inonga, ukigiwa na Jobu, utachagua yupi? Hilo swali nakuachia wewe.
Kwenye beki.
Utachagua yupi katika hao? Nakuachia wewe ulijibu hilo. Au mtoto upewe Inonga, upewe Dickson Job, wewe uchague yupi unamtaka.
Mimi nadhani angelijibu shabiki mwenzako zaidi, maana mimi mtu wa media angelijibu.
Jibu sasa hapa.
Ukipewa Inonga, ukipewa na Dickson Job, nani ambaye kwako wewe the best?
Utasajili nani?
Mimi namsajili Dickson Job.
Kwa nini?
Mimi nimemuelewa mwendo wake.
Yanga Yanga hiyo.
Turudi hapa tumalize.
Mimi mwana Yanga.
Turudi hapa tumalize.
Hiyo Yanga Yanga hiyo.
Mimi mwana Yanga.
Lakini wewe mwenyewe unajua yani. Yaani ukigia ukiwa Dickson Job, ukiwa Inonga, nani utasajili?
Unadhani uzuri wa Inonga uko wapi kumzidi Jobu labda kwa upande wako wewe kama mwanamisoka, mwanamichezo, tukiongelea mpira?
Mpira ufichiki, mpira unachezwa uwanjani na unajua mwenyewe kama kocha ze kocha mwenyewe unajua.
Okay.
Upewe Inonga, upewe Jobu, first 11 yako ya kwanza. Utajua mwenyewe hapo.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa wadau wa soka tukiwa tunakuacha ukaendelea shughuli nyingine za kujenga taifa.
Si kwa watu wa shoka tufuatilie mpira vizuri. Tuombe kama kipindi cha usajili makocha wetu atupe wasajili vizuri tu.
Sawa sawa.
Ushindani uwepo, hata timu ndogo nazo sajili pia.
Sawa sawa.
Kwa sababu viwango vinaonekana, wapo wachezaji wapo.
Sawa sawa.
Mtani wapo wachezaji ambao nafasi hamna bado.
Sawa sawa.
Hawajapata nafasi lakini wapo kibao tu wazuri.
Poa poa, haina noma.
Wapo fresh babu.
Yes, tunaendelea kupiga story na wadau wa soka hapa. Tuendelee kwa pamoja. Ubishani na hapa pale umejitokeza. Tumeona Mwananchi na Msimbazi, mwekundu wa Msimbazi wakibishana kuhusiana na tuzo wa beki bora ambayo imeenda kwa Dickson Job. Mmoja akisema Inonga kwake yeye ni the best, mmoja akisema Dickson Job kwake yeye ni the best. Maoni yako yako wapi kuhusiana na hilo ambalo wengi sana wamekuwa wakijiuliza?
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?